Ili swala linakuja mara kwa mara, lakini ni kwa sababu jamii tu haijaelewa katika mazingira ya Kiislamu na kuelewa hali zilivyo, na hii ni tabia ya kimaumbile kwa wanawake wote takriban tangu hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawapendi, na ndio maana hata wanasema katika fiqh mwanamke huyu mke wa pili anaitwa dharra, maana yake dharra, maana kama anasababisha madhara fulani hivi, lakini hii sio sababu ya kupelekea kutokuoa mwanamume mke mwingine. Cha msingi na mazingatio kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum an la ta'dilu fawahida, kwa maana mkichelea kutokufanya uadilifu basi oweni mke mmoja. Kwa hiyo mazingatio hapa ni mume kuwa mwadilifu huyu, hakikisha kwanza na uwezo ambao utamtosheleza yeye na huyo mkewe na watoto wake waliokuwa nao kwa huyo mke mmoja, kisha anaongeza mke wa pili. Kwa hiyo likipatikana hilo basha Allah, basi mke afanye. Sasa inawezekana kabisa huyu ndugu yetu Sheikh Shabani ana uwezo huo na anaweza kufanya uadilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nadhana yetu nzuri ni kwake ni hiyo, lakini mke pengine anakataa. Je, anafanyaje mke mume namna hii? Ni kumtahadharisha mkewe, kwa sababu hili ni jambo la kisheria limeruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hata kumtisha kwa maana kwamba mimi naoa mke mwingine na ukiletea fujo unaenda kwenu, kwani kuna tatizo nini? Sababu mimi na uwezo alhamdulillah, wanawake ni wengi wanahitaji kupata mume, na zama zetu za leo hizi wanaume wamekuwa wachache, wengi hawataki kuoa na wanawake ni wengi kwa kweli. Kwa hiyo na wale ambao wako ndani ambao waliwahi kuolewa na wakaachika, hivi sasa hana mume mke, mwanamke huyu ana hamu kabisa awe na mume. Kwa hiyo jamani, tuzingatie haya maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanawake lainisheni nyoyo zenu. Kwa hiyo ikiwa mwanamke amekataa namna hii, basi huyu ndugu yangu Shabani unaweza ukaoa, si lazima upate matakwa yake, manake yani ruksa yake, sio lazima kupata ruksa yake, bali unaweza kwenda kuoa mke wako huyo wa pili na inshallah ukamuhifadhi na maisha yakawa yanaendelea. Na baadhi ya wanachuoni wamejihusisha hata kuoa kwa siri, kwa maana kwamba wewe kwa siri na baada ya kuoa na utakuja kumfahamisha baada ya ndoa ishafanyika. Maana wengine huwa wanafanya fujo wakati bado hujaoa, lakini ukishaoa tena basi atafanya nini? Lakini ni vizuri sana baada ya kuoa umfahamishe baada ya muda fulani kwamba mimi mke wangu yupo na nimeoa mke wa pili, kwa sababu kuna vifo vinaweza vikatokea. Ikitokea kifo basi tayari kuna masala ya mirathi, kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo lazima wawe wanatambulika na jamii zote mbili ili maisha yaweze kuendelea vizuri, na masala ya mirathi yakitokea basi yaweze kufanyiwa taratibu za kisheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni ruksa, wala huhitaji ruksa ya mwanamke ili mwanamume aoe mke mwingine. Msingi tu ni kuzingatia uadilifu. Naam.